All right.
Kimbo Nyang.
Kitu ya kwanza mimi nashukuru President wa East Africa na hao wengine wote kwa kuamua kusimama nyuma ya Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga, tunashukuru sababu ulishaamua unaenda. Kuna watu wamezoea kudandia koti ya baba, wengine wamezoea kufuata baba, wameshinda wakisema baba usiende, ati baba usiende, ati baba amezeeka.
Baba amesema
Kwani baba ni baba yao? Baba lazima aende AU. Barabara imetengenezwa, barabara ni safi kama njia ya kwenda Kanani. Ya tatu, Gachagua sahii ndio ndume mwenye tunaona mbele yetu. Gachagua sahii ni hot cake.
Hey.
Gachagua sahii ni omniangine.
ni piro piro.
Omena. Omni.
Gachagua sahii akona wingi wa omena, ni wingi kama omena.
Anaweza uzwa kila mahali.
Sahii watu walikuwa wanasema ati Gachagua yeye, kwa sababu mitego yenye Gachagua alikuwa ameweka before wale wageni wakuje, tulienda na Gachagua tukategua usiku, ndio baba akapata njia ya kuingia State House. Kama ingekuwa tumetegua mitego, baba angeingia State House. Ya pili, watu wanapinga Ruto, anasema ati Ruto anafanya afanyi kazi. Unataka kazi, Ruto aende afanye kazi kwa mama yenyu? Ruto ndio president anafanya kazi mzuri Kenya hii kuliko president wenye wamekuwa wote.
Wewe ni kumbafu.
Mara ya kwanza
Nikuulize Kimani, amewahi fanya kazi gani?
Lakini tuambie kazi yenye amefanya.
wenye hawana akili, mapumbavu, washenzi ndio wanapiga William Ruto.
Ah, fanyi kazi. Ruto hafanyi kazi.
Fanyi kazi. William Ruto akomoka. Ndakupiga mdomo, afanye kazi, una uko unafanya kazi gani?
Ruto hafanyi kazi.
Idiot. Idiot.
Wewe enda huko.
Kamau, wacha niongee naomba.
Wewe ongea bwana tu.
Wa time yako ikifika utaongea.
Ongea.
Usiongee hapa story ya Ruto anafanya kazi.
Sawa. Lakini unajua kudanganya Ruto.
Wacha tutakosana. Sai.
Endelea, wacha kudanganya Ruto.
Ongea
Ruto ndio president anafanya kazi, ameshinda Uhuru, ameshinda Kibaki, ameshinda Moi.
Anafanya kazi Afrika nzima.
Anafanya kazi dunia nzima, Afrika nzima. Kitu ya kwanza nataka mjue hivi. Nataka mrizo na mimi. Tangu Kenya ipate independent, hakuna president amewahi tupatie viti kubwa kubwa 6 ama 7.
Kama Ruto. Kama Ruto.
Huwa tunapewa moja ama mbili. Sasa hii tuko nayo 8. Sasa hii Ruto amepatia watu wa Migori 4.8 billion ya electricity.
Hey.
Ruto tano tena bwana.
Ruto tano tena. Watu wa Kisumu Ruto amepatia 8.4 billion.
Wasedi Kisumu.
Maji ya Lake Victoria itakuwa inachotwa inamwagwa kwa kila mlango. Hiyo ni Ruto. Sasa hajatenga na raundi hajui kutenga. Sasa anapeana. Sasa hii Ruto ametoa kazi 1.2 jobs yenye inatoka nje.
1.2 jobs.
Jobs. 1.2 million jobs. Wakenya wanaenda ng'ambo. Sasa hii Ruto ameongea na US, Canada na England. Nchi zenye kupata passport ni ngumu. Ruto ameongea na watu wa England. Sasa hii ukitaka kutafuta visa, visa unapata ya England 2 days. Na ukienda England, visa ikipotea unaletwa tu bure na unarudishwa bure.
Mano Ruto.
Hiyo ni England gani?
Hiyo ni Ruto anafanya kazi.
Tano tena Ruto.
Nikisema Ruto tano tena, nasikia vijana wanajiita Gen Z.
Tano tena.
Hatujui yeye au ni majesusi ama wajasusi. Ingawa hata mimi ni Gen Z. Lakini wawache Ruto afanye kazi.
Ona venye umenyenyekea, umeacha stand.
Hawawezi.
Kuiti
Tumgodhe huyo msee kwa media.
Nitakupiga kofi.
Kwa sasa.
Nitakupiga kofi bro.
Ona tu venye mimi na joyride.
Nijaribu.
Hebu joyride kama mimi.
We nijaribu tu.
Tumesema kwa media.
Media matakwa yako.
Mwambie Ruto tano tena bwana.
Bwana, hebu nishike.
Piga hedi ya nyuma.
Nitakupiga kofi. Ulikuwa unaongea nilinyamaza, si ndio?
Ni hivyo, ongea ongea.
Fungua mdomo tena. Fungua tu support ati Ruto afanye kazi. Utajua mimi na support president. Idiot.
Sawa, Ruto anafanya kazi.
Wakati tunasema president anafanya kazi, watu wanasema atafanya kazi ati yo, oh.
Haya, anafanya.
Mnataka Ruto zae na mama zao ndio wajue Ruto afanye kazi.
Ruto anafanya kazi.
Ruto anafanya kazi.
Ruto tano tena.
Ati Gen Z.
Washindwe.
Gen Z si mlishindwa na kutoa agenda pale.
Ruto hafanyi kazi.
Si ule mkubwa wetu anaitwa Kasamuel. Kasamuel sasa ni CS wa athletic.
Ane mkubwa
Kasamuel si ni mkubwa wa athletic.
Athlete.
Sasa hizi anakimbia Olympic. Ukimpata ndani ya town anakimbia kama sungura ama swala.
Yeye ni athlete.
Ya tatu, Imefika wakati watu wa Mount Kenya muachane na mambo ya ujinga. Ni wakati wa kuamuka, na ndume yenye iko mbele yetu ni Rigathi Gachagua.
Oi.
Ndume yenye tuko nao mbele ni Rigathi Gachagua.
Gachagua. Gachagua.
Mupende msipende, Gachagua ndio wenyu. Gachagua sahii amekuwa hata Mjaluo.
Next president.
Gachagua sahii ni Mjaluo.
Hata sura yake ni
Hata sura ya Jaluo, Gachagua ni Mjaluo.
Yes.
Gachagua ni msafi kama pamba.
Hey.
Gachagua ni msafi kama ombolo.
Next president.
2027, after 2027, after 2027, 2032.
Gachagua. 2032. 2032. Yeah.
2032, Gachagua wewe kuja usimame tu president.
Hadi 2042.
Unajua kuna chuki yenye watu wanaweka ati wanachukia Gachagua. Gachagua ni ule jamaa anasemanga ukweli.
Rosafi.
Kama sio Gachagua, Gen Z ingetokea.
na Gachagua ni mwenye mtego.
Yes.
Kama sio Gachagua, aliwekea Ruto mtego tukapata ministry.
Atoe mtego.
Gen Z nawaomba saa hii. Saa hii tunataka tupate kwa hizi tupate jobs za makampuni, viongozi tukue ma CEO, HR kama Safaricom, kama KCC, Kenya Breweries.
Madirekta.
Wamefanya?
Sasa tunaomba maGen Z, fanyeni maandamano tena Wajaluo tupate kazi. Tunaomba maGen Z, MaGen Z, maGen Z, maGen Z.
Ati nimenyeshewa.
Tunataka muende maandamano mara mbili.
Naona ni mzito. Hiyo stand kubebana nayo.
Mufukuze watu town, alafu tupate kazi, sababu Wajaluo ndio mnatufanyia maandamano.
Uzembe mingi. Nipe hiyo nikupee hii. Tubadilishane. Hii ni rahisi, hiyo ni mzito.
Ile ni yangu.
Ya mwisho nikimalizia, saa hii
Sasa situbadilishane ndio ukibeba kitu rahisi.
Kwani nitakuwa nakuja huku?
mahali tumefika, saa hii tumeona baba ameshafika ya Addis Ababa.
Kwani nitakuwa nakuja hapa daily?
Si ndio siku yenye unakuja
Unless nikaa kwa nyumba.
Alikuja jana akahitaji maombi yetu.
uache kukuchokesha. Ama mnipee basi.
Vijana, mimi kama Kimbikimbi, mwanabunge 001 wa Jacaranda,
Wrong choice.
ninaomba Mungu wa mbinguni, tumemrelease Raila Odinga, tumemrelease, amepata blessing yetu. Mimi kama Kimo Nyanyango Woodkan Wangaya, tumempatia blessing.
Yawa.
Musifunge baba tena, wacheni baba aende, sababu watu wa Jacaranda niliangalia Addis Ababa kwa map, niliona bunge iko hapo ya vijana, ile nayo iko na sedi. Mkiwa Ethiopia mtanyesewa, mkiwa Ethiopia hakunanga Subaru. Baiskeli nasika mwanabunge wa Jacaranda, watu wa Ethiopia wanakimbia na baiskeli.
Yawa.
Mwanabunge unapiga tu ya baiskeli kitini kama.
Yawa.
Ya mwisho.
Asiuze kiti.
Ya mwisho, Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba wewe ndio tuko na wewe. Baba, usigeuze hiyo kiti.
Usiuze.
Anauzanga.
Si amekuwa kiuze.
Anauzianga nani?
Si amekuwa kiuze. Siku ya kutangazwa aende.
Aliuza kwenu. Baba Raila Amolo Odinga, tunakuomba. Mimi si yuko hapo, umeona kijana mshenzi ndiye anaongea kando yangu.
Yawa.
Na asiniweke maneno kwa mdomo. Baba, ukienda Addis Ababa kumbuka vijana wa Jacaranda. Ya tatu ya mwisho, watu hawana kazi hapa. Ulipeana kazi, wenye wamekuwa wakitetea mbele, kifua mbele, hakuna mtu akona kazi.
Wako njaa.
Baba, tunaomba ututetee tupate kazi kwa hii serikali ya William Ruto. Na kama ni ngumu, mlango yenye watu waliingia nayo kwa Ruto, sisi wana Jacaranda mtatupata State House kama tunakunywa chai huko ndani.
Yawa.
It is high time tucheze opposition, tucheze opposition na watu wetu wenye tulikuwa na opposition wametuacha wanakula mchungu.
Poa.
Akimu nyanyango.
Hatuwezi angalia nyama ndani ya kioo.
Ambia yeye.
Hatuwezi angalia nyama inatetore ndani ya kioo.
Akimu serikali. Ha?
Yawa.
Na sisi tuna mesa mate na tunapewa toothpick tutoe nayo mate kwa mdomo.
Akimu. Yes.
Saa hii ni wakati tunaomba kazi, na kama tunaomba kazi, mwenye anaweza kututetea tupate kazi is none rather than Raila Amolo Odinga.
Kazi. Rigathi Gachagua.
Odinga.
Mtu mwenye anaweza kutusaidia tupate kazi ni Babu Owino.
Yes.
Rigathi Gachagua.
Mtu anaweza kutupea kazi ni Opiyo Wandayi, Hassan Joho,
Ah ah.
Yes.
Acha kunikanyaga.
John Mbadi.
Yes.
Hao wanaweza kutupea kazi.
Hawa ni wachoyo.
Sasa ni wakati wa sisi kama sisi tujitokeze kama vijana, tutetee haki ya vijana. Vijana oi!
Yes.
Hey!
Vijana oi!
Hey!
Viatu vijana ria!
Pimim!
Wakikuyu ria.
Hata munaona venye vijana wako na njaa. Vijana wako na njaa, hata kusema oi ni problem.
Watoto watatu.
Asanteni sana.